Kutoka Turkana tuelekee kaunti ya Kisii sasa, ambapo ni afueni kwa wakulima wa ndizi katika kaunti hiyo, kwani serikali pamoja na muungano wa Ulaya EU imezindua ujenzi wa kiwanda cha ndizi kitakachogharimu takriban shilingi milioni 170. Na kama anavyoripoti mwanahabari Crispin Otieno, mradi huo unatarajiwa kuwapa ajira wenyeji pamoja na kukuza uchumi wa taifa.
Kaunti ya Kisii inajulikana kama ghala la ndizi ambazo ni nguzo kuu ya kuimarisha uchumi wa wenyeji. Hata hivyo, ukulima huu umekuwa ukiathirika na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa soko.
Wengine wanapanda ndizi kwa sababu wako na shamba kidogo, ndio wanategemea hiyo. Wakati hakuna soko, wanaona ndizi wanaleta hasara, ndio wanatoa hiyo ndizi wakaweka vitu vingine.
Huenda taswira hii ikabadilika pakubwa, kwani serikali ya kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na Jumuiya ya Ulaya imetenga kitita cha shilingi milioni 170 kujenga kiwanda cha ndizi katika kaunti hii.
Together we came up with the IDEAS program. The IDEAS program, the objective is to promote local economic development.
It's a moment that we are discussing about adding value to this produce so that our farmers can actually reap maximum benefits from it, especially when we are dealing with a product that is highly perishable, and if you don't add value to it early enough, then it loses its value.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye pia alihudhuria hafla hii, akisema kwamba uzinduzi huu wa kiwanda hiki utatoa nafasi nyingi za ajira kwa vijana, kando na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla.
Na factory hii ilete ajira, lakini pia ilete utajiri katika kaunti hii na nchi yetu ya Kenya. So we are very happy and pleased to be here today to launch this very critical project that will spur local economic development of this county and for the country generally.
Ni kauli inayoungwa mkono na gavana wa kaunti ya Kisii, akiongeza kwamba ipo haja serikali kuimarisha ukulima wa ndizi katika ukanda huu.
In the long run, we actually anticipate to increase banana productivity by almost 10 to 75 tons per hectare by the year 2021.
Kiwanda hicho kitakuwa kikitengeneza unga wa kuoka mikate na bidhaa nyingine pamoja na vileo mbalimbali. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.